Wewe unacheza na mimi wewe. Unaenda huko nje unanicheat, alafu unasema ati nipasue simu. Unadhani hii ni simu kwanza ama ni mkebe hii? Eh?
Acha, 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 acha.
Unanijua? Unanijua?
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Cheki, usiende mbali, watakuona. Rudi. Rudi, watakuona. Unaona? Acha nipige introduction alafu tuende. Hapa ni wapi? Choka, Choka. Mambo vipi? Rada ni gani wazee Johncena Silver? Kawaida tu ni kama kawaida. Tuko Choka. Choka iko next to Choka ni Ruai. Tuko Choka pande ya Ruai. Si mbali sana na Kayole Junction. So, tunapiga loyalty test. Si unajua tu kuna mahali naona boda na si ni mrembo wake ama anapiga nini? Mistari. Check. Watu endelea kusubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida. Nataka unifuate pole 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 na usichukue wale watu wengine waweze kusema tunawachukua kwa kamera, sawa? Enda huko. Usichukue watu wengine ha? Njoo, njoo, njoo pole pole, fuata nyuma pole pole. Jifiche nyuma. Ni aje bro? Mambo fresh. Nilikuwa nauliza hapa ni Choka.
Eh, hapa ni Choka.
Kayole Junction unaweza nipeleka na pesa ngapi?
So mbili.
So mbili. Oh, sipunguze. Lakini nitakupea. Na mbona mrembo, mbona umesimama huko umeketi?
Sasa wewe unataka kwenda Kayole Junction, unajua tu ulikuwa umesema unaenda kunitembeza.
Si ni customer walai, nini mbaya na wewe?
Sasa customer na mimi nani important?
Si wacha kwanza tuende tutafute pesa, maneno yetu tutakuja kuongea baadaye.
So unaweza nipeleka?
Eh, naweza kupeleka.
Sawa. Na huu ni demu wako?
Eh, huyu ni demu wangu.
Ah. Alafu kuna una record bro. Ulikuwa unachukua picha? Oh, kuna nini? Kuna kitu naenda kushoot huko juu. Acha nitengeneze. Simama tu hivyo bro. Ngoja ni unipeleke sai sai. Uone kama ina record. Uone kama ina record kwa sababu ni ngumu. Iko sawa. Sasa kuna kitu nataka kuenda kurekodi huko juu. Si usimame hapa nimuelezee ndio anipeleke hivi, tukifika ajue. Huu ni mrembo wako?
Eh, huyu ni mrembo wangu.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann. Na mimi naitwa Johncena Silver. Sijui kama umewahi sikia jina kama hiyo. Simama hapo bro kwa jua. Against light. Sijui kama umewahi sikia jina kama hiyo.
Sijaisikia ndo nasikia leo.
Mimi ni mtu wa loyalty test.
Oh, nasikianga tu loyalty test, sijui loyalty test.
Umewahi sikia kitu kama hiyo?
Sijaifanya. Eh.
Hujaifanya, hujaifanyiwa. Huu ni nani kwako?
Mchali yangu.
Oh, nilikuwa nadhani ndio mnapiga mistari sasa hivi. Bro, si ungeenda kazi baada ya kupiga demu muende kukutana kwa nyumba baadaye.
Unajua ukipata na demu yako kitu yenye unapenda, lazima tu uvumilie juu. Mnaongea tu maneno mawili tatu.
So tunaweza piga story pia mimi before unibebe, sio?
Hapana, hiyo siwezi kubali hiyo.
Mbona?
Hiyo siwezi kubali juu hiyo itakuwa noma sana.
Noma tena sana. Sasa mimi nataka niwafanyie loyalty nione kama mnapendana. Unajua nyinyi mabodaboda wengine hamkaangi loyal. Unakuanga na mademu, unabeba customer na customer anakuwa chakula.
Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia hivyo hatukuangi loyal?
Una, nilikuwa ni opinion yangu tu nilikuwa nasema.
Oh.
Ama wewe unakuanga loyal?
Ah, mimi sikuangi loyal.
Ukuangi loyal?
Hapana.
Una cheat?
Eh, na cheat.
Uko na mabibi wengi?
Mabibi wangu. Eh, wako.
Sasa kumaanisha wewe una cheat.
Eh.
Kumbe Wewe unaendaga huku nje ukicheat.
Si ni kawaida ya wanaume walai.
Sasa ndio maana unaendesha pikipiki, hauwezi fanya kazi ingine, si ndio?
Eh.
Yaani wewe unanicheat huko nje na nani?
Ah, ni mademu wengi.
Juu mimi sina nini?
Acha nikwambie. Unajua mwanaume, kawaida ya mwanaume anatakanga kuwa na tuseme
Kukua na nini? Kukua na nini? Ndio maana nashinda nimeparara hadi hakuna siku leo unanunulia kiatu. Hata kushuka peke yake nywele ya kushuka huwezi nipea.
hiyo, acha maneno mengi. Sasa umeanza kunigombanisha mbele ya watu.
Ah ah, si umesema wewe una cheat huwezi kuwa loyal.
Siwezi kuwa loyal. Walai.
Ungekuwa loyal ungenibeba.
Eh, ningekubeba.
Sasa unanicheat. Unanicheat ukidhania mimi ni mjinga.
Ah, mimi wewe si mjinga.
Wewe unanibeba ujinga.
Hiyo wewe si mjinga.
Wewe ile serious unanicheat kabisa, unanicheat.
Eh, ninakucheat.
Wewe unajua kile naweza kufanyia ukiwa unanicheat. Haujui ama unajua? Wewe unajua venye naweza kufanya.
Si ninajua. Nifanyie.
Unajua.
Eh.
Naweza kunywa hizi marasta zako saa hii. Hizi marasta ndio zinafanya unajifanya unajua kucheat.
Kwani ni sako?
Nitakugonga.
Kwani ni sako?
Ushaishi kwa mashati na mwanamke?
Sijawahi.
Nitakushika mpaka ushangae wewe.
Ah, sasa haina shida.
Wewe na kunyonga tu saa hii saa hii. Udhani anacheza cheza na wewe.
Simu nini? So wanawake siku hizi mbona mnapiga wanaume?
Sasa imagine kama mzee unakaa kwa nyumba unangojea mtu akuletee hata food akuletee. Imagine mimi mwenyewe ona vile nimeparara.
So umekuja kuchukua pesa ya sabuni?
Eh, nimemtafuta ndio nitafute anipatie pesa.
Amekuja kuchukua nini bro?
Huyu si tumekutania tu hapa akaniambia anataka kuongea na mimi.
Ah.
Eh, sasa ile kuongea maneno ndio ameanza kuleta hiyo maneno yake.
Sasa mimi nimekuja kama customer na mimi nataka unibebe.
Imagine huyu mzee hata huwa arudi kwa nyumba. Sijui hata hizi trouser zenye amevaa, hizi viatu ni kama alinunuliwa huko na mashuga mami zake. Mimi sijui anatonga wapi.
Hebu bro, tukae hapa tuongee story. Cameraman yeye simama hapa. Njoo hivi tuongee tuelewane. Songa hivi. Sasa wewe unapenda huyu mrembo.
Eh, nampenda.
Umedate miaka mingapi?
Tumedate miaka 2.
Ni hivyo. Ulisema unaitwa nani?
Nimesema aitwa Ann.
Na wewe?
Mimi naitwa Titus.
So tumbadilishane simu kwanza tu confirm pia wewe kama uko loyal. Jua ashasema. So unajuanga loyalty test.
Eh.
Ndio maana umesema umejitetea mapema.
Eh.
Afadhali mwanaume anaongea ukweli. Sijaona mwanaume anaongea ukweli by the way.
Sasa ukweli gani?
Eh, si mwanaume anaongeanga. Eh, anaongeanga ukweli. Eh.
Ukweli yako ni uende ucheat huko nje, ukuje kwa nyumba, unikute kwa nyumba, mimi unichafue, nibaki nikiparara ukipata wanawake huko nje.
Anakuchafua wapi?
Si ananichafua akilala na mimi alafu ananiacha nimeparara. Imagine hadi kushuka peke yake sishuki.
Hebu tuone.
Hebu ona venye nywele yangu inakaa, cheki.
Uko smart?
Ati niko smart. Cheki huyu msee. Niko smart na nini? Pia nitapita na wewe.
Ako smart ama?
Eh, si ako smart. Si hiyo inamfaa.
Ati niko smart, niko smart.
Eh, si uko smart.
Ona cheki huyu msee. Afu pia una record. Utaacha ujinga. Niko smart wapi?
Eh, uko smart.
Manze nitapita na wewe.
Uko smart.
We, hizi marasta zako kwanza ndio nitang'oa saa hii.
Basi
So bro, unaweza raruliwa na usikie utang'olewa meno.
ah, afanye venye anataka.
Hebu badilishana simu kwanza. Ama uko na simu wewe?
Aya, mimi niko na simu lakini sipeani.
Kwa nini?
Juu sipeani.
Na ni yangu nilinunua.
Si wewe umesema ukwangi loyal, saa yangu napeana nini?
Si ni mimi nilinunua.
Juu ulinunua. Si ulinieka kwako? Sasa unafaa kuniprovidea kila kitu. Kama ni panty, kama ni kunifanyia nini, kila kitu unafaa kuprovide.
Sawa.
Hebu mimi ndio nataka simu yako nione tu, nitakurudishia hata kama sikununua.
Wewe unataka nini?
Nione kama uko loyal.
Kwa nini lazima?
Mbona unakataa nayo?
Juu si lazima, si ni yangu, si wewe ndio ulinibuyia? Au si lazima.
Hebu yako bro. Shikilia. Confirm kwanza ujue hao. Na wewe rudisha yake yako. Ndio tujue kama hii mapenzi itaendelea ama nawachanisha hapa. Mimi sitaki muachane by the way.
Hebu niwekee pattern hapo.
Tuanze na nani?
Tutaanza na yake.
Hii. Enda nayo. Sasa calls. Boda boda ni yako bro.
Hai boda boda ni yangu.
Ama ni alone?
Ni yangu.
Songa nyuma hivi ndio onekane kwa kamera. Una hapo sawa.
Calls. Amina na.
Amina ni nani?
Amina ni custom.
Ni customer na umsave na emoji your love.
Mbona unaongea sauti ya chini boss? Tu watu wa nguvu.
Na Grace.
Grace hata pia yeye ni custom.
Kwani hao makastoma wako ni wanawake tu wote?
Si ni wanawake, wengi wao ni wanawake.
Wanawake tu ndio wanaweza bebwa na hii pikipiki yako, si wanaume.
Pikipiki yangu haibebangi wanaume.
Sioni hata namba ya wanaume hapa, wanawake ndio wamejaa tu hapa. Hakuna kitu ingine, ni wanawake tu wamejaa hapa.
Sasa wewe unaweza nifanyia. Ukipata wako hapo sasa utanifanyia.
Nitakuonyesha kenye nitakufanyia mwenyewe.
Sasa fanya.
Afanye. Hebu tuingie messages. Ndio hii. Amina. Amina pep kama nichukue kwa nyumba. Unaenda unambeba free ambaka anakuita bebu Amina.
Sasa huyo naye
Nampepanga free.
juu ni demu yako. Unajua naweza pasua hii simu yako.
Pasua. Hata hii yako nitapasua.
Ati unaniambia nipasue simu. Wewe unacheza na mimi wewe. Unaenda huko nje unanicheat alafu unasema ati nipasue simu. Unadhani hii ni simu kwanza ama ni mkebe hii? Hii ni simu ama ni mkebe?
Haina shida hata kama ni mkebe, kwani ni yako?
Wewe unanivalishanga? Unanipeanga chakula? Wewe kazi yako ni kwenda huko kudinyana na watu huko nje na wasichana. Kazi yako unafanya pikipiki, unajifanya ati unaendesha pikipiki, hakuna kitu unaendesha. Ati eh. Unanijua wewe. Eh?
Acha, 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 acha.
Unanijua? Unanijua? Eh? Unanijua?
Utamtoa kama suruali.
Acha, acha.
Nitakutoa kila kitu.
Toa.
Nitakupiga kila kitu mpaka hizi marasta nizinyoe zote. Hizi vitu zote nimevaa nichukue hizi.
Utanajua kila kitu.
Hizi.
Hmm?
Alafu nyinyi na nyinyi ndio mmekuja hapa kufanya nini?
Sasa nimekuja kukusaidia maka amesema unaona. Mimi nimewa time tu nimeona mko wawili hapa.
Wewe venye unacheza unafikiria nini? Unacheza unafikiria nini?
Kuna kitu
Hiyo nyumba usikuje kukanyaga leo.
kwani
Usikuje kukanyaga juu nitapita na wewe vibaya sana.
ni yako?
Kwanza hata ukisonga karibu na mimi nitachukua mawe nikukanyage saa hii nayo.
Kwani hiyo nyumba ni wewe unalipanga?
Kama sio mimi nalipanga, basi simama hapo ngoje uone.
Fanya venye unataka.
Si mpige mawe.
Fanya kenye unafanyaga.
Hata wewe fanya.
Ah ah, we achana nayo.
Sikuogopi.
Si amesema ana cheat. Si amesema ana cheat, anafanya akiona.
Sikuogopi.
Hapana, si umesema una cheat. Ati uniogopi. Uniogopi. Eh? Uniogopi.
Unataka kuangusha mwanaume?
Uniogopi. Unaninunulianga chakula.
Si ninakumbaianga.
Unanishukaga. Mm. Hapo hadi simu yako naweza vunja eh.
Utamuumiza. Unataka kupasua simu ya wenyewe?
Huyu naweza mpasua vibaya sana. Huyu hata mimi na yeye stori zangu zimeisha juu hakuna mahali tunaweza pelekana. Ona mwenyewe venye ameparara, rasta zimejaa kwa kichwa.
Bro, hebu ingia kwa simu yake kama ako sawa. Simu yake iko wapi? Hebu angalia kama iko sawa, angalia kama kuna makosa. Njoo hapa. Angalia kama kuna makosa hapa. Kwa neutral. Hata amekusave babe. Huyu ni wewe?
Hii ni yangu.
Na naona amekusave vizuri.
Lakini hapa ninaona namba ingine hata sielewi hii ni ya nani.
Hiyo ni mpya.
Hii ni mpya hii.
Mpya huwezi jua kwa makosa, jua hata uone. Labda uingie kwa message.
Mtu niingie kwa message. Acha niangalie. Kuna moja hapa.
Isome kama iko moja.
Hapa kuna moja.
Hakuna.
Hapa kuna moja.
Isome.
Ati huyu anamwambia tukutanie mahali fulani.
Wapi?
Tukutanie ati Jacob.
Sema tu hiyo makosa mbona sioni.
Uione. Si makosa ni hii. Anaitwa Moses.
Moses. Bro Moses. Moses ni brother yangu? Ni nani?
Beshte yangu.
Moses ni best yako. Mbona umemsave bro?
Si nimemsave hivyo juu anakuanga beshte azina anashinda kama hata bro.
Unakulana na yeye? Ndio best yako.
Aizi. Zi hatukulani.
Mbona unakataa hivyo?
Sijui hatukulani.
Mkulani kwa nini? Ngoja ni confirm kitu hapo. Mimi napenda, unajua watu mkiwa loyal vizuri hakuna kukosana. Sasa wewe unafikiria nini kwa hii relationship yenu?
Yaani mimi venye naweza fikiria venye amenifanyia mbele ya watu, tunaweza achana. Kila mtu ajipe.
Sasa naona amekupiga hivi.
Sasa umeona venye amenifanyia.
Pa.
Kila mtu sasa ashughulike na maisha yake.
Sasa wewe sasa mbona unapiga mwanaume pia ama ni hasira?
Kwani ananicheza aje? Ananicheza aje? Mimi nikae kwa nyumba nikiparara, ona venye nakaa nywele, ona venye nakaa miguu, ona venye nakaa. Nakaa kama mtu mwenye sijulikani nilizaliwa lini ama niliokotwa wapi, ni kama sina wazazi. Si ulinitoa kwetu kama niko smart? Nilikuwa smart. So, kama hata ni kuachana itakuwa better juu sioni kenye unanisaidia.
Kwani ulikuwa unafanya kazi gani?
Si lazima ujue kazi nilikuwa nafanya.
Na sasa unafanya kazi unajua usitegemee ungekubali hivyo juu hajakuoa.
Sasa sifanyi kazi juu aliniweka kwa nyumba nakaa kama kondoo yake.
Mbona ukae na mwanaume juu hajakuoa?
Sijui alisema anaweza provide everything.
Kama wewe hana uwezo sasa uangalie maybe pesa hakuna.
Alisema ako na uwezo wa kuprovide everything, sasa anafaa kuprovide.
Na bado. Sasa wewe si
Yeye anasema anaweza provide everything, lakini wanawake wengi huko ndo ako nao. Hiyo pikipiki yake inamdanganya na marasta amejaza kwa kichwa, unadhania ni kichaa.
sawa, mmeamua aje?
Sasa tumeamua kila mtu ashughulike na maisha yake. Kila mtu akae kivyake.
Hiyo itakuwa better sana juu hata sioni kenye unanisaidia. Wewe mwenyewe umeparara kama kiatu yako yenyewe. Sasa hata nikiendelea kukaa hapo ndo nitaparara more than hiyo.
Si utaendelea tu na kuparara. Juu hata wewe sasa ndio haina shida, haina shida.
Sasa ndo maana siwezi kaa na wewe. We ni mjinga, unakaa tu kama hao malaya unabeba. Sasa we baki ukae nao.
Wacha niwapende, wacha nikae na wao.
Kaa nao.
So tumemaliza aje sasa unataka aje?
Tumemaliza, ninaachana na yeye, naenda kubeba vitu zangu. Yeye akae kwake nao malaya wake wamezoeana nao, parare nao huko.
Sasa huko kwangu utakuja kubeba nini?
Nabeba ile kitu inajiita yangu.
Ati una chita yako.
Hata ikibidi naweza kubeba, ujui.
Haina shida.
Naweza kubeba brother.
Waenda ukimkula kula.
Naweza mbeba huyu kwani? Ni kumbeba tu namweka kwa mabega naenda na yeye. Anacheza na mimi huyu.
Ama enda akikupea mashots.
Ah, wapi haezani kitu yoyote huyu.
Ni kama
Haezani. Hata anashindanga tu kunichafua kwa kitanda ati ananimwagia. Ananimwagia nini? Maji.
Ati maji.
Maji.
anamwaga nje.
Huyu hakuna kitu ananisaidia.
Anamwaga kwa mapaja nadhani ndani.
Hakuna kitu huwa anafanya. Yeye aende kwa huko, maybe hao malaya wake ndio wamezoea hiyo tabia yake. Maybe anawamwagia vizuri.
Akina Amina. Sasa wewe na huyu na Amina unapenda nani?
Mimi napenda Amina.
Amina. Usikia?
Sasa wewe baki na huyo Amina yako na usiwahi jaribu kunisongea, sawa?
Sawa.
Usijaribu.
So bro, sasa wewe umeamua muachane tu pia.
Sasa tunaweza achana.
Shika simu yako kwanza. Hapa sioni kama anaweza solve kitu eti niwasaidie muishi pamoja. Juu wewe unasema uko na watu, sasa wewe mimi naweza kuambia enda ukae na hao malaya.
Sawa, haina shida. Wacha niende nikae na wao.
Sasa na wewe unaenda kukaa na nani?
Ah, mimi narudi maisha yangu venye nilikuwa nakaa.
Wewe nakupea cameraman.
Ati unanipea cameraman. Cameraman nampeleka wapi sasa surely? Cameraman kwanza naweza pita na yeye saa hii vibaya sana. Kwanza venye unaongelesha hivyo unajua hata wewe naweza pita na wewe. Sitaki story za cameraman.
Unaweza nenda na mimi.
Mimi niko sawa nikiwa single hivyo.
Lakini mimi sasa shida ubaya, mimi naweza kubeba na mkono mmoja.
Mkono moja. Wewe mwenyewe umekonda kama Mungu. Unanibeba wapi?
Si kubeba hapa kitandani.
Ah, wapi? Maybe ufanye for example hapa nikiona.
Nataka ufanyiwe.
Fanya for example hapa tukiona.
Acha nichukue cameraman ya kufanyia.
Ah ah. Si umesema unaweza nibeba? Ni venye unajibeba ufala unajiona unaweza. Hiyo ndo maana.
So watu wameachana. Bro, hii kofia ni yako? Oh. Ficha nywele yako watu wasikuone haki ni madharau. Ama nikupeleke salon?
Haina shida, wacha. Hapana, nitajipeleka salon mwenyewe, haina shida, wacha yeye aende akaendelea nao malaya zake, akapararie huko.
Offer tu.
Ndio maana anaendelea kukonda hivi kama shindano.
Sasa before muachane, acha niuongeshe kando ya kamera, sawa?
Siwezi jua hata kama ameugua. Ah ah. Hiyo mambo ya kando ya kamera hakuna.
Uende tu.
Kila mtu aende.
Basi fika poa.
Haya, asante.
Unakuanga na demu mwingine, unakanga rudi kama demu mwingine hapo wa Kayole, so nini? Wa anaitwa nani? Kate. Kuna demu mwingine, wewe rudisha boxer ya Leko.
Huyo ni yeye na mimi ni mimi. Kila mtu ako na rudeness yake.
Na yeye anaweza beba mwanaume, alinibeba jana akani.
Eh, sasa sijui ndio nakwambia bado huwezi. Kama yeye alikubeba, mi sijui naweza kubeba times ngapi.
Kama shots ngapi?
Lakini we ni fala. Unabeba ujinga. Hebu toka uende.
Watu wazee, continue subscribing. So acha niongee nao kidogo kwa kamera tuone kutaisha aje. So nawapenda sana.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa kama kalambwanda kama dawa.